Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM Taifa Fadhil Maganya katika ziara yake mkoani Tanga ametembelea ofisi ya CCM mkoa wa Tanga na kuzungumza na viongozi wa kamati ya siasa, naye mwenyekiti akawapongeza viongozi wa CCM mkoa wa Tanga kwa utekelezaji na usimamizi wa miradi mbalimbali ukiwemo wa uwanja wa mpira wa Mkwakwani.
Oye! Uchungu wa mwana mwana umleavyo, samaki mkunje.
Aujuaye mzazi ndivyo akuavyo, angali mbichi.
Lakini niwapongeze mwenyekiti kwa uthubutu wenu ulionayo kama chama kwenye serikali, na sisi tujitengenezea viwanja vyetu viwe vya kisasa. Kwa hiyo hilo unalichukua utaenda nalo huko juu kulisemea pamoja na vitu vingine. Lakini nimebahatika hapa Tanga, ninaye naibu waziri mwenye dhamana wa michezo, utamaduni na sanaa. Kwa hiyo nadhani katika ile mpango kwamba hatuna viwanja vya kutosha, lakini tuna viwanja vya CCM, nafikiri anaweza akachagiza kwamba kati ya viwanja vinavyotakiwa kuboreshwa basi na Mkwakwani nayo iwepo. Kwa hiyo sasa, mwenyekiti, sema na mbunge wako katika mazingira hayo, lakini sisi kule tutalisemea hilo. Mnakwenda nafikiria mbali, kwanza kwenye ujenzi na uboreshaji wa ofisi ionekane kama Chama cha Mapinduzi kilivyo, chama kikubwa kikongwe. Nilikwenda Zanzibar na Mheshimiwa makamu wa mwenyekiti kule Zanzibar, kuongea naye, lakini akawa na mawazo na maoni kwamba hapana, ofisi zetu hazifanani na chama chetu. Kwa hiyo tunafanya pia jitihada kule Zanzibar sisi wazazi kujenga ofisi zetu. Lakini nawashukuru na kuwapongeza kwa sababu kama mnaona beautify jengo hili ni jambo jema, na Mungu amesaidia. Ilikuwa na budget ya milioni 200 ziliingia 500. Lakini kubwa sasa ni kuisimamia hizo pesa. Tunajua wewe Alhaji, huyu bwana Alhaji kwenye kamati ya siasa na wengine ni wacha Mungu wazuri. Nafikiri hiyo itafanya kazi na kuanzisha kitu kingine pia ambacho kitakuwa kwa manufaa ya chama, mkoa.
Akielezea changamoto ya uwanja huo, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdalla amemuomba mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM Taifa kufikisha ombi lao kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan la kuboreshewa uwanja wa Mkwakwani kwa kuwekewa nyasi, kwani kwa upande wa umeme wamenunua jenereta lenye thamani ya milioni 40. Lengo ni kuhakikisha uwanja wa CCM Mkwakwani unaruhusu kucheza mpira hata nyakati za usiku na unakuwa bora zaidi.
Mwenyekiti, milioni 30 kwa wakati huu ni hela nyingi sana, lakini kama kiongozi nikasema tutafute njia nyingine ya kutafuta fedha za jenereta nyingine. Tumetafuta fedha milioni 40, tumeleta jenereta nyingine mpya, tayari tumeshaifunga kwenye uwanja. Nafikiri muda si mrefu tutawalipa TANESCO kwa ajili ya kuleta nguzo pale kuconnect na masuala mengine ya umeme, ili ikiwa umeme katika tunayo na kuna masuala ya TANESCO ambayo katibu anajua vizuri. Nini maana yetu, ndugu mwenyekiti? Maana yetu utupelekee ujumbe kwenye kamati kuu kwamba huku Tanga kamati ya siasa ya halmashauri kuu inapoona changamoto ni kubwa, wanajitahidi wao wenyewe kutafutia majawabu. Lakini pia kwenye uwanja ule uwanja ni tegemeo sana kwa timu zetu hapa mkoani. Serikali inao mpango karabati viwanja nchini, ikiwemo kiwanja chetu cha Mkwakwani. Tukuombe sana, tumuombe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuelekeza wizara inayohusika, nafikiri Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ndio yenye dhamana ya viwanja, Hebu watuangalie sisi kwa uharaka wake kutukarabatia kiwanja kile, hata sehemu ya kuchezea.
Pamela Chaula, Tanga TV.